Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia Saidi Mfaume mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni mtaalamu wa IT na mkazi wa jiji la Arusha kwa kumchoma na kumjeruhi mpenzi wake aitwaye Fauzia Juma mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Singida kwa kumchoma kisu katika maeneo mbalimbali ya mwili wake, kisha na yeye kujaribu kujiua kwa kujichoma kisu tumboni hadi utumbo ukaning'inia, akiamini kuwa mpenzi wake amekwisha fariki. Kamanda wa polisi jijini Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo lilitokea Agosti 6 mwaka 2023 saa 2 kamili asubuhi katika nyumba ya kulala wageni baada ya kuzuka ugomvi baina yao uliotokea baada ya Fauzia kukataa kuolewa na mtuhumiwa huyo ambaye alikuwa amekwishatoa mahari kwa mama mzazi wa Fauzia. Saidi alikutana na Fauzia akijaribu kumwelezea mipango ya ndoa, alikataa na akatoweka Singida na kusema alikwenda kutafuta maisha jijini Mwanza. Saidi alipojua mpenzi wake ametoroka, alifanya ufuatiliaji kwa kutumia simu ya mkononi kwa kuwa ni mtaalamu wa IT, na akajua Fauzia yupo Mwanza. Akafika jijini Mwanza na kumuita Fauzia katika nyumba ya kulala wageni guest, kisha kumchoma kisu na yeye kujichoma kisu tumboni hadi utumbo kuning'inia. Pia Saidi tumemkuta akiwa na sumu ndani ya begi lake. Kwa sasa wapenzi hao wawili wanaendelea na matibabu. Saidi anaendelea na matibabu akiwa chini ya uangalizi wa polisi. Uchunguzi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Ni taarifa kutoka huko jijini Mwanza. Hatimaye jeshi la polisi jijini Mwanza linamshikilia Saidi Mfaume mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni mtaalamu wa IT na mkazi wa jiji la Arusha kwa kumchoma na kumjeruhi mpenzi wake aitwaye Fauzia Juma mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Singida kwa kumchoma kisu katika maeneo mbalimbali ya mwili wake, kisha na yeye kujaribu kujiua kwa kujichoma kisu tumboni hadi utumbo kaning'inia, akiamini kuwa mpenzi wake tayari amekwisha fariki. Jeshi la polisi Tanzania limesema linawafuatilia ili liweze kuwakamata watuhumiwa walioandaa na kutoa maneno ya uchochezi kama jeshi hilo lilivyoeleza kupitia kwa IGP Camillus Wambura, ambapo kazi hiyo inaendelea kufanyika kwa mujibu wa sheria. Hadi sasa jeshi la polisi Tanzania limefanikiwa kuwakamata Boniface Nyaswile Mwambukizi na Mbaruka Saidi Nyangali maarufu kama Mdude, na mahojiano bado yanaendelea. Jeshi la polisi Tanzania limefanikiwa kuwakamata wawili hao maeneo ya Mikumi mkoani Morogoro majira ya saa 8:30 usiku Agosti 12 mwaka 2023. Itakumbukwa kamanda wa polisi Tanzania IGP Camillus Wambura aliwataka wanaoandaa maandamano nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakome na wasitishe uchochezi huo na kusisitiza kuwa huo uhaini na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Ni taarifa kutoka huko mkoani Morogoro. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limesema linafuatilia ili wakamate watuhumiwa walioandaa na kutoa maneno ya uchochezi kama jeshi hilo lilivyoeleza kupitia kwa IGP Camillus Wambura, ambapo kazi hiyo inaendelea kufanyika kwa mujibu wa sheria. Hadi sasa jeshi la polisi Tanzania limefanikiwa kuwakamata Boniface Nyasule Mwambukizi na Mbaruka Saidi Nyangali maarufu kama Mdude, na mahojiano bado yanaendelea. Naye viongozi wa mapinduzi nchini Niger wamesema jana usiku kuwa watamfungulia mashtaka rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum kwa makosa ya uhaini na hali ya juu ya kuzorotesha usalama nchini Niger. Utawala huo wa kijeshi umesema tayari umekusanya ushahidi utakaotumika kumshtaki Rais Mohamed Bazoum pamoja na washirika wake wa ndani na wa nje kwenye vyombo vinavyoaminika vya kitaifa na kimataifa. Hii itakuwa ni kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa na Kanali Meja Mahamdu kupitia television ya taifa. Rais Mohamed Bazoum bado anazuiliwa kwenye kasri la rais pamoja na mtoto wake wa kiume na mkewe tangu kulipofanyika mapinduzi hayo yapata wiki 3 sasa. Taarifa hiyo ya kijeshi imesema Bazoum bado anaweza kuwasiliana na watu wa nje kwa kuwa hajazuiliwa na mawasiliano kwenye kasri hilo na rais, na bado atakutana na daktari wake na anakutana naye hata Jumamosi hii alikutana na taarifa ikasema daktari huyu amesema familia yake yote haikuwa na tatizo lolote la kiafya. Hata hivyo, rais huyu amesema anashikiliwa mateka bila ya umeme na amekuwa akilishwa wali na tambi tu. Ni taarifa kutoka kwa nchini Niger. Hatimaye viongozi wa mapinduzi nchini Niger wamesema jana usiku kuwa watamfungulia mashtaka Rais Mohamed Bazoum aliyeondolewa madarakani kwa makosa ya uhaini na hali ya juu ya kuzorotesha usalama nchini Niger. Jeshi la polisi mkoani Iringa limemkamata Jacob Muhanga mwenye umri wa miaka 54 mkazi wa kijiji cha Utanga mkoani Njombe akiwa na meno 7 ya tembo katika nyumba ya kulala wageni. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amesema mtuhumiwa huyo alikutwa katika nyumba ya kulala wageni Katika kijiji cha Mwalamiwa, kata ya Kasanga, wilaya Mufindi, mkoani Iringa, na atafikishwa mahakamani mara tu upelelezi utakapokamilika. Vile vile jeshi la polisi likishirikiana na askari wa uhifadhi kupitia taarifa fiche kutoka kwa raia mwema limemkamata Matias Mwenga mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa kijiji cha Image, kata ya Image, wilaya ya Kilolo, mkoani Iringa, akiwa na silaha mbili, moja shotgun ambayo haina namba na nyingine ni gobole ndani ya nyumba yake. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani upelelezi tu utakapokamilika. Ni taarifa kutoka huko Iringa. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Iringa limemkamata Jacob Muhanga mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa kijiji cha Utinga mkoani Njombe, akiwa na meno 7 ya tembo katika nyumba ya kulala wageni.